Idha asbaha ibnu adam fa inna a'dha'a aljismi kulliha tudhakkiru al-lisan. Hadithi ni sahihi na wala haina waswasi, na mabingwa wa hadithi wameipitisha hadithi hii katika Jami' ya al-Imam Tirmidhi. Mtume anasema mwanadamu anapoamka asubuhi kila siku ya Mungu, mimi na wewe tunapoamka asubuhi, fa inna a'dha'a aljismi kulliha, viungo vyote vya mwili vinatoa nasaha, vinamsemesha bwana mkubwa ulimi, tudhakiru lisan, vinamkumbusha, vinamzindua, vinampa nasaha, vinampa wasia. Vinasemaje? Ittaqillaha fina ya lisanu, mwogope Allah ewe ulimi kutokana na sisi. Fa innama nahnu bika, hakika sisi tuko na wewe Bwana, tunaishi na wewe, tuko na wewe katika mwili mmoja, wa kutuponza ni wewe, wa kutuokoa ni wewe. Fa in istaqamta istaqamna wa in i'wajajta i'wajajna, kama wewe ulimi utanyoka, sisi viungo vyote tutanyoka. Kama wewe ulimi utapinda, sisi viungo vyote tutapinda. Naam, hakuna dhambi ambayo haikuchangiwa na ulimi. Mlevi anapotaka pombe lazima aagize kwa ulimi. Mzinifu anapotaka kuzini lazima atongoze kupitia katika ulimi. Ulimi la mahala, hakuna jinsi. Katika kila nyanja, kila uchochoro, ulimi ndiyo unatuponza Waislamu. Walidhalika Al-Imamu Ahmad rawa fi al-Musnad, Al-Imamu Ahmad amepokea katika musnad yake ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbuhu wala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanuhu. Mtume anasema imani ya mja haitoweza kunyooka mpaka moyo wake unyoke, na moyo wa mja hauwezi kunyooka mpaka ulimi wake usimame sawa sawa, ulimi unyoke. Ama dalilu thani, dalili ya pili ya kuonyesha kwamba ulimi ni hatari, tena ni hatari kuliko hatari, anna Allah ta'ala ja'ala au khalaqa malakaini liyaktuba wa liyuraqiba ma yaquluhu al-lisan. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba malaika wawili katika kumwabudu, katika kumtukuza, lakini kazi yao nyingine iliyo maalumu kabisa ni kumchunga ulimi, ni kuichunga ulimi na kuandika kila kinachosemwa na ulimi. Hii ndugu Waislamu, yatosha mimi na wewe kufahamu. Hakutosheka na malaika mmoja, bali malaika wawili, na kila mmoja kazi yake anaandika kila kinachotoka kinywani. Ulimi unasemaje? Malaika wawili wanaandika. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, idh yatalaqa almutalaqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id. Kumbuka wanapokutana wenye kukutana katika bega la kulia na kushoto, wanatulizana pale na kukita, hawaondoki. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, halitotamkwa tamko lolote isipokuwa askari wawili wa Allah, wapelelezi wawili wa Allah, malaika wawili wa Allah, Raqib na Atid, tayari wamelidhibiti katika mafaili yao. Wamesifiwa katika sura nyingine pale aliposema, wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Fahamuni ya kwamba nyinyi mnachungwa wanadamu, mna wasimamizi. Wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin, ni waandishi watakatifu wasiopokea rushwa, wasiopendelea na wasioonea.
Ya'lamuna ma taf'alun, wanajua kila mnachokitenda na mnachokisema. Ndugu Waislamu, haya yote ni katika kuamini ya kuwa hakika ya ulimi ni kitu kilichokuwa hatari kabisa. Katika sura Az-Zukhruf Allah subhanahu wa ta'ala anasema, am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladayhim yaktubun. Hivi wanadhani wanadamu, viumbe wanadhani sisi hatujui siri zao na dhahiri zao? Si hivyo, si mimi tu, mpaka mitume wangu, askari wangu, malaika wangu wanajua wanachokisema na kutenda, na wanadhibiti yote katika mafaili maalum. Ndugu Waislamu, thabata anna al-Imam Ahmad, imamu ahli sunnati wal jamaa, imamu wa nne katika mtiririko wa maimamu wa nne, imamu ambaye ni muhaddith katika zama zake, imamu dunya fi asrihi, thabata annahu aqsama billah lamma qaraa hadhihi al-aya, aqsama billahi annahu idha baka lan yasma'a sawtuhu ahadan khawfan alla yaktubahu raqibun wa atid. Ahmad ibn Hanbal aliposikia Allah anasema kuna malaika wawili maalum, Raqib na Atid, wanaandika kila kinachosemwa kupitia kinywani, ameapa ya kwamba wallahi, anasema hata nikilia kutokana na uzito wa Qur'ani au khushu'i ya Qur'ani au kutokana na kilio cha aina yoyote, na hakikisha sitotoa sauti, nachelea Raqib na Atid wasije wakaandika sauti ya kilio changu, sauti ya kilio changu. Walidhalika ahadu salafina salih, mmoja katika watu wema waliopita, atharun kama dhakarahu ba'du ulamaina, ni athar ambayo baadhi ya wanawachuoni wameitaja. Yusamma Abdullah ibn al-Mubarak, zahidun taqiyun naqi, ni mmoja katika wacha Mungu, ni mmoja katika waja ambao wameipa dunia kisogo, wameipuuza dunia na wakaipa dunia talaka tatu. Amepokea athar ambayo baadhi ya ulama umma athari hiyo wanaipa nguvu katika vitabu mbalimbali katika vitabu vyao, inayohusiana na madhara ya ulimi. Abdullah ibn al-Mubarak anasema, kharajtu hajan dhata yawmin min baiti llahi al-haram, mmoja ya masiku, moja ya miaka alitokea Makka kufanya ibada ya haji. Taban walikuwa hawaendi kwa treni, walikuwa hawaendi kwa ndege wala magari, walikuwa wanasafiri kwa punda au farasi au ngamia. Anasema wakati narudi kutoka Baitullahi al-Haram, nina siku ya tatu au ya nne porini katika safari yangu, nikiwa peke yangu, naelekea katika Masjidul Aqsa. Anasema ghafla katikati ya msafara alimkuta, fawajadtu sawadan, alikuta uweusi, kamkuta mtu katikati ya barabara amejitanda mwili mzima, mwanamama amevaa jalbab ya kisharia mwili mzima, haonekani popote pale. Anasema nimeona uweusi tu barabarani. Nilipofika nikamgundua kwamba ni mwanamke wa Kiislamu. Fasallamtu alaiha, nikamsalimia nikamwambia assalamu alaikum. Mwanamama yule ni wa ajabu kuliko wanawake wote ulimwenguni. Hakutaka kuitika kwa maneno yake, anaogopa madhara ya ulimi. Akamjibu kwa aya ya Qur'ani akasema, salamun qawlan min rabbir rahim. Abdullah ibn al-Mubarak akasema, nikamwambia unaelekea wapi? Nini tatizo lako? Anamuuliza kwa maneno ya kawaida. Mwanamama akasema, waman yudlil fala hadiya lah, na atakayepotoshwa na Allah hakuna wa kumuongoza. Akasema nikagundua huyu mama kapotea njia, hataki kuongea kwa maneno yake ya kawaida, anaogopa Raqib na Atid wasije wakaandika haya anayoyasema.
Abdullah ibn Mubarak akasema, nilipogundua kwamba amepotea nikamuuliza, ila aina ya amata Allah, unaelekea wapi sasa ewe mja wa Allah? Kazi iko hapa sasa. Ndio unamwambia mtu naelekea Kariakoo, tafuta aya kwenye Qur'ani, adhhabu ila Kariakoo, utapata. Lakini mwanamama ni bahari, anaiogelea Qur'ani. Akasema min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa, natokea msikiti mtukufu wa Maka naelekea msikiti mtukufu wa Falastini. Akasema nami naelekea huko huko. Fahal alayya an ahmalaki ala naqati, naweza nikakupa msaada nikakubeba na ngamia wangu huyu nikupe kampan? Vipi atajibu? Nashukuru, asante, sawa sawa, Mungu akuweke ewe baba. Atasemaje? Kajibu kwa aya ya Qur'ani, kasema wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah, na hamtofanya kheri yoyote isipokuwa Allah ni mwenye kuitambua. Nikagundua kwamba ananiunga mkono nimchukue. Ngamia yuko juu, lazima ashushwe chini. Nikamuinamisha ngamia wangu ampande. Mwanamama kanipiga aya ya Qur'ani inayosema inamisha jicho lako usije kuona guu langu. Kama ingelikuwa hana Qur'ani kichwani, ningesema we baba geuka basi kidogo, mbona unatazama macho makavu? Lakini akamwambia waqul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, na waambie waumini wa kiume wainamishe macho yao. Akasema nikapewa kigongo, nikainama. Kabla hajampanda ngamia akamrusha akadondoka. Abdullah ibn Mubarak anasema nikajisikia vibaya. Mama anasema, anamwambia batin fabima kasabat aidikum, na hamtopatwa na msiba wowote isipokuwa chanzo ni nyinyi wenyewe. Kwa hiyo kosa langu mimi sijasoma dua ya kupanda kipando. Tuko pamoja Waislamu? Ndipo akasema subhana alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Ngamia anakubali kupandwa, mwanamama anapanda, wanatembea, wako njiani. Anasema imefika wakati wa sala, nikamwambia tusali, lakini hatuna maji, tuna maji machache ya kunywa tu. Mwanamama anasema fa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, na mkikosa maji mutayammam. Anamwelekea, yani wanazungumza kama kawaida, lakini huyu anatumia maneno yake ya kawaida na mama anazungumza kwa Qur'ani tukufu. Kasheshe ilikuwa kwenye kula chakula. Abdullah ibn al-Mubarak alitoa chakula, anamkaribisha mama, akakataa kula. Akamwambia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Ina maana gani? Ina maana gani Waislamu? Sijasikia mimi. Amefunga, si ndio? Abdullah ibn Mubarak akasema tumepewa ruhusa ya kula safarini. Utamwambiaje? Nimeamua tu. Kwa amna nimeamua kwenye Qur'ani. Akasema wa antasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun, na kama mtafunga ni bora kwenu kama mnajua hilo. Aya ya Qur'an. Anasema nikavutika na huyu mama kweli kweli, nikaona aibu sasa kuendelea na maswali, nikawa naondoka, nikaanza kuimba mashairi ya Kiarabu kwa ajili ya kupata nguvu ya kusafiri vizuri. Mama hakutaka sauti yangu hii ya kuimba mashairi, akampa aya ya Qur'ani inayosema inna ankara al-aswati la sautul hamir, hakika sauti baya ni sauti ya punda. Manake nini? Sauti yako mimi siipendi, nyamaza bwana. Na huyu bwana na yeye mashallah, vijana wa Dar es Salaam wanasema yuko fiti, si ndio? Asingekuwa fiti asingejua hizo aya anazopewa zinahusu nini. Akanyamaza. Aliponyamaza mama sasa anamwambia, kwa kuwa nimekukataza kupiga miruzi na kuimba mashairi, haina maana unyamaze, soma Qur'ani. Atamwambiaje? Akamwambia faqra'u ma tayassara min alquran, mwisho wa sura al-Muzammil, someni ma tayassar katika Qur'ani. Anamwamrisha asome Qur'ani. Wameenda ndugu Waislamu mpaka imefika sehemu akamuuliza, we mama, una mume? Tuko pamoja hapo? We mama, una mume? Sheria haijamkataza mama, kama utamwachaje bwana?
Law kanat an-nisa'u kamithli hadhi lafuddilat an-nisa'u 'ala ar-rijali fama at-ta'nithu lismi ash-shamsi 'aibun wala at-tadhkiru fakhrun lilhilali. Mama hakupenda swali hilo, kampiga na aya ya Qur'ani inayosema ya ayyuhalladhina amanu la tasalu an ashiyaa in tubda lakum tasukum, enyi mlioamini msipende pende kuuliza uliza baadhi ya mambo ambayo hamtakiwi kuyajua, na mkifunguliwa wazi mtachukia. Akasema nikafunga domo langu mwenyewe. Wakawa wanaenda hivyo hivyo. Anasema nikaona ishara ya msafara, tumewakuta baadhi ya wasafiri njiani. Nikamwambia nadhani ule una msafara uliokuacha hivi, katika msafara huo una watoto, una nani ndugu zako, nikakuitie wakuchukue mimi, ihsani yangu nafikiri itaishia hapa, tushakutana na ndugu zako waliokuacha. Mama ana watoto watatu, atasemaje kuna wanangu mule? Akasema almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni mapambo katika maisha ya dunia. Akajua ya kuwa ana watoto mule, akasema kina nani watoto wako? Bahati nzuri watoto wote majina yao yana ushahidi. Ingekuwa majina yetu sisi akina Chapila, akina Tambala, Allahu akbar, kwenye Qur'ani wangehangaika wasingeipata, au shida au msiba. Mama anasema ya Yahya khudhi alkitaba biquwa, mtoto wa kwanza huyo. Ya Ibrahimu qad saddaqta ar-ru'ya, mtoto wa pili huyo. Ya Musa inni ana Allah, mtoto wa tatu. Anasema nikaondoka kwenye msafara ule, nikamweka mama yao pale, nikaita ya Yahya, ya Musa, ya Ibrahim. Anasema wanatoka vijana watatu mashabab wanawaka waka. Nikamwambia mama yenu huyu, takriban siku kadhaa nilikuwa naye njiani, alipotea na nikampa ihsani. Mama anataka kutoa zawadi kwa Abdullah ibn al-Mubarak aliyompa kampan na aliyomsaidia na kamfikisha mpaka kwa watoto wake. Atamsaidiaje? Akatoa noti ya pesa, nendeni mkanunue chakula kwa ajili ya kumkirimu huyu mgeni alionikirimu mimi, alionifanyia ihsani hii ya ajabu kabisa. Utamtuma vipi? Kachukua chipsi na kuku. Kwenye Qur'ani hamna. Katika suratu Al-Kahfi aya ya 19 akasema fab'athu ahadakum biwariqikum hadhihi ila al-madina, katoa karatasi waraq, mmoja wenu achukue hii waraq, pesa, aende mjini, falyanzur ayyuha azka ta'aman falyatikum birizqin minhu walyatalattaf, aende akachague chakula kilichokuwa kizuri na kilete hapa. Mtoto ameenda kununua chakula, alipofikisha pale Abdullah ibn al-Mubarak amekataa kula. Anasema wallahi lan adhuqa ta'amakum hatta tukhbiruni ma sirra hadhihi al-ajuz, sitoonja chakula chenu mpaka muniambie mama yenu huyu ana siri gani. Ni binadamu? Ni jini? Ni malaika? Ni mtu wa aina gani huyu? Watoto wakasema hadhihi ummuna, huyu ni mama yetu mzazi. Wa hiya fi hadhihi alhala 40 sana la tatakallamu illa bilquran, ana miaka 40 amegoma kuzungumza kwa maneno yake ya kawaida, ameamua kuzungumza kupitia katika Qur'ani, khawfan alla yaktuba kalamaha raqibun wa atid, ili raqib na atid wasije wakaandika maneno yake. Waislamu, yote haya ufahamu ya kuwa wema waliopita walikuwa wakifahamu namna gani ulimi ulivyokuwa unatisha kabisa. Ndugu Waislamu, ama alama ya tatu au dalili ya tatu inayoonyesha ya kuwa ulimi ni hatari, tena ni hatari kuliko hatari, anna Allah ta'ala yawma alqiyamati yakhtimu ala lisan, siku ya kiyama Allah atakapofufua waja wake hupiga mihuri ndimi zetu na kuacha viungo vilivyobaki vitoe ushahidi dhidi ya mwenendo mzima wa muhusika yule.
Katika suratu Yasin Allah anasemaje? Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Leo tunapiga mihuri vinywa vyao na kuacha mikono yao na kuacha miguu yao yatoe ushahidi juu ya yale waliokuwa wakiyatenda. Ulimi ni hatari kiasi ambacho Allah mwenyewe haikuwa tayari kuipa chansi ya kujitetea siku ya Kiyama, kwa kuwa mwanadamu ni mbishi. Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, mwanadamu ni mbishi. Ulimi unapigwa muhuri na viungo vitaambiwa semeni, ulimi ulikuwa ukitenda nini na mwanadamu huyu alikuwa akitenda nini? Katika sura Fussilat Allah anasema hatta idha ma jauha shahida alayhim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun wa qalu lijuludihim lima shahidtum alayna qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Siku watakapoletwa wanadamu katika mahkama ya Allah, almahkama alilahiyya aladila, mahkamatun fi as-samai as-sabi'a, mahkamatun la tahtaju ila wakilin wala shahid. Viungo vitakuwa shahidi. Shahida alaihim sam'uhum, masikio yao yatawatolea ushahidi, wa absaruhum, na macho yao, wa juluduhum, mpaka ngozi yako. Ngozi ikipatwa na fungus sasa hivi unahangaika na kwenda kuipamba, roshen za aina mbalimbali unapaka, unapamba mwili wako uonekane handsome boy, wengine mpaka kuchubua ngozi, lakini ngozi itakusaliti siku ya Kiyama. Mwanadamu hatoiuliza jicho lake kwa nini umenifedhehesha. Mwanadamu hatoiuliza sikio lake kwa nini umenifedhehesha. Sikio au jicho kuongea, anaona na kitu cha kawaida, kinachomshangaza mpaka ngozi leo imeongea. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, watasema kuiambia ngozi zao, kwa nini leo mmetutolea ushahidi? Ngozi inajibu bikulli fasahatin wa bikulli balaghatin, antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Ngozi itasema usinilaumu bwana, aliyonifanya mimi leo nikatamka ni Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ndiye anayejalia kila kitu kutamka. Ikhwata al-iman, alam tasma'u madha jara lis-siddiqa bintu as-siddiq lihabibati al-habibi Muhammadin alayhi salatu wassalam, Aisha zawjatu al-habib. Hamfahamu ndugu Waislamu, tukio baya la uongo la uzushi. Aisha mke wa Mtume Muhammad alisingiziwa juu yake mambo yaliyo machafu kabisa. Ala ta'lamuna ma unzila min alqur'ani min ajliha, hatufahamu ya kuwa ndani ya Qur'ani katika suratu Nur zimeteremka aya 10 kutoka mbingu ya saba kumtakasa mke wa Mtume Muhammad kwa sababu ya kusingiziwa Aisha, kama Ibn Kathir anavyoelezea katika suratu Nur. Mtume alipokuwa anataka kuchukua wake zake